Yeah.
Majid Gumbo, wewe ndio yani Majid Gumbo ni jina la kazi, jina la mlo.
Naam. Naam.
Prosper Kiri ni nani katika film industry?
Prosper Kiri nikianza kumwelezea kwenye filamu industry nafikiri kipindi hakitaisha. Sababu na historia ndefu sana kwenye filamu. Nimeanzia sehemu ambayo filamu kutoka ni kazi kweli kweli. Nikajaribu kujigamba, nikasema nitapigana huko huko nilipo ili niweze kusikika, ambayo ilikuwa ni mkoa wa Mwanza.
Ndio.
Toka 2006 mimi nipo kwenye industry nikiwa nasoma, wapo wanaonifahamu huko huko.
Ndio.
Nilijitahidi kama Prosper Kiri kufanya filamu kadhaa nikiwa mkoani. Changamoto ya kuja Dar es Salaam ikanigharimu, na nakumbuka filamu ya kwanza nimefanya 2011. Nikaileta Dar es Salaam. Dhana ikawepo ya watu wanaotoka mikoani kuuzika kazi zao ni changamoto.
Sana.
Yaani ndio maana Rado alivyokuwa akiongea pale, nilikuwa hata sitamani leo kuongea. Nilikuwa nataka tu aendelee kuongea, na nimemwambia neno moja pale. Nikamwambia Rado, angepatikana watu 10 tu kwenye industry kama wewe unaosema ukweli, tungekuwa mbali.
Sahihi.
Na amenigusa sana sababu kuna hasara tulizozipitia, kuna maumivu tuliyoyapitia huko nyuma. Filamu yangu ya pili, sababu ya ugumu wa kutoka Mwanza kuja Dar, nimerudi kutengeneza filamu, narudi Dar es Salaam kuiuza, naambiwa kamera nilizozitumia
Sizo.
Hazifii.
Dar es Salaam sasa hivi hazipo.
Hao.
Hazitumiki.
Kina Rado amebadilisha hali ya hewa, wanatumia kitu kingine. Mimi ile filamu ndio iliyonikosesha nauli ya kurudi Mwanza. Yaani kwa mara ya kwanza nasema leo, nilikuja na filamu Dar es Salaam niuze nirudi kupambana Mwanza. Sikutaka mimi kukaa Dar es Salaam. Lengo langu kubwa nilikuwa natamani sana kuaminisha watu kwamba hata ukiwa mkoani unaweza ukapambana na watu wa Dar es Salaam.
Unaweza kufanya kitu.
Lakini nilivyofika hata ile nauli kumbe ikawa imeshaliwa kwenye ile filamu niliyokuwa nimetengeneza zaidi ya milioni 3 kwa kipindi kile, ilikuwa ni nyingi sana
Yeah.
Sana.
kwa upande wetu. Kwa hiyo nikasema I'm done, yani nimeliwa nikaisha. Baada ya kuliwa kuisha 2013 nikasema no way out, I have to fight. Sina nauli ya kurudi Mwanza. Mwanza imenisahau. Nikaamua kupigana humu humu, nikasema kama kina Rado wapo, mimi nitapambania humu humu.
Humu humu.
Tuone kama je, hii kazi niliyoichagua ndiyo, hichi kipaji nilichopewa ndicho.
Ndicho.
Nikasema I have to fight. Na namshukuru Mungu kwa kweli, mengi nimeyapitia hapa katikati, lakini leo Rado amenitaja jina langu.
Sahihi.
Ni fahari kubwa sana kwa upande wangu.
Na amesema anakufuatilia.
Na ananifuatilia.
Mtu ambaye ulikuwa unamtazama leo anakutazama vile vile.
Ni furaha kubwa sana.
Na ni hatua pia kubwa.
Sawa.
Umezungumzia kuhusu kwamba ulikuwa unafanya filamu nani mkoani alafu ukija Dar es Salaam ni changamoto. Ni kweli, kwa sababu kipindi kile ulikuwa ukipeleka kazi yako unaambiwa kama fulani hayupo hatuwezi kuuza.
Huwezi kuuza.
Yaani sio tu mkoani, hata Dar es Salaam hapo.
Ameliongelea Rado.
Kwamba lazima kuwe na sura za watu fulani fulani hivi ili kazi yako iweze kuuzwa.
Naam.
Ni changamoto sana, lakini sasa hivi tunaona unashiriki kwenye kazi nyingi sana za Pilipili. Ilikuwaje kwaje mpaka ukajiunga na Pilipili?
Tena afadhali muulize hilo swali. Kuna motivation nataka niwape baadhi ya wasanii ambao wanafikiri hawawezi. Kwanza niliingia Dar es Salaam nikiwa mgeni kwenye industry kabisa. Nimetangulia kusema nilileta filamu ya kwanza, ya pili ikakataliwa. Kwa hiyo nikabaki Dar es Salaam, nikarudi kuanza kupambana na vikundi tofauti tofauti.
Mtaani sasa.
Sababu mimi nilikuwa ni muumini wa vikundi. Ninaamini sanaa ipo kwenye vikundi.
Yes.
Sahihi.
Ninaamini ukiwa umetoka kwenye kikundi, kwanza una passion, alafu unakuwa na ile spirit kwamba hichi ndicho,
Yeah. Yes.
Ndio.
kuliko mtu yeyote aliyetoka tu akatolewa baa kama mlivyosema. So nikaanza kupambana humu humu Dar es Salaam, nikaenda vikundi tofauti tofauti, sitavitaja, lakini kikundi ambacho kilianza kunipa mwanga ni kikundi cha Christian Mwenga, nafikiri mnamfahamu wengi, director mzuri sana.
Director.
Akanipa nafasi, aliona kitu kwangu, ndo nikacheza kwa jina la Gumbo. Sio Majid, Gumbo.
Gumbo.
Gumbo ilinitangaza kwa kiasi, ikaruka ITV mwaka fulani, season 1 nafikiri. Season 1 nilikuwa main character. Lakini Fitna huwa mimi nazipenda sana. Fitna zikafanywa, nikaona isiwe shida, nikasema mimi ni mpambanaji, yapo mengi sana hapo katikati. Nikamwambia Christian Mwenga, kama umeamini maneno kadhaa kadhaa, it's not bad, Let me go on. Kwa hiyo kwa main character, kutoka main character nikaamua kuacha kazi, nikasema hacha nitafute kazi nyingine, ikanipa hatua.
Sehemu nyingine.
Sababu mimi ni mtu ambaye ninamwamini Mungu na ninasema chochote kinachokuja kwangu kuna sababu, chochote kinachofanyika kina sababu.
Ndio.
Huenda ni sababu ya mimi kusonga. Baada ya kupoteza pale nikasema I'm done again. Yaani kwamba tena nitaanzia wapi?
Ya pili
Hii ya pili. Nikatulia, nikarudi sasa kwa wasambazaji wa filamu ambao nilikuwa niliwahi kumuuzia filamu Pilipili. Nikaenda nikaambia nimepigika vibaya mno. Nilibakigi na suruali moja nakumbuka. Suruali moja ambayo nilisikitika siku moja ilichanwa na daladala.
Hatari sana.
Yaani ile daladala haikujua kwamba hiyo ndo suruali pekee nilionayo Dar es Salaam.
Unayoitegemea.
Nilisikitika sana. Nilikuwa naenda tena Mabibo kwenye kikundi. Suruali ikachanika hapa. Ingekuwa kipindi hiki ingekuwa ni fashion kwenye magoti.
Kisa
Lakini sasa da
Hiyo fashion haikuwepo hiyo.
haikuwepo. Kwa sasa hii suruali nikasema sasa hii suruali mbona imeniaibisha hii daladala. Anyway, nikapambana siku moja nikaenda pale Pilipili Entertainment kuongea na Nilesh Bhatt. Bana nipo Dar es Salaam. Akaniambia toka kipindi kile.
mkurugenzi huyo.
Nikamwambia yeye toka kipindi kile mmeniambia filamu yangu haiwezi kwenda, nimebaki Dar es Salaam sina nauli. Wakacheka pale.
Yaani huyo unajua huyo Nilesh ndio bosi mwenyewe.
Ndo bosi mwenyewe. Nikamwambia sina namna.
Mkurugenzi.
Akaambia ndugu yangu ungewahi basi, mbona umechelewa sana, kuna kazi hapa tamthilia tulikuwa tunaanzisha inaitwa, ilikuwa CID. Ya kipelelezi pelelezi hivi. Sasa umechelewa, watu wote tumesha cast. Mimi nikamwambia mimi sina namna, ndio nishakuja. Akaambia basi wewe hebu njoo kesho, kuna sini moja hivi tuangalie bana. Hiyo siku bana nikapanga kesho, nikasema naenda kushoot sasa tena kwa mara nyingine. Kwenda bana nakuta sini ni ya kufa. Script nasoma vizuri naona ni sini ya kufa. Yaani naingia nasimama pale sababu Muhindi ameniambia nimechelewa, cast zote zishafanyika.
Vigumbulia.
Nikaangalia ile sini nikasema oh my god, tena nakufa sasa, tena nitapata wapi tena kazi nyingine?
Mimi ningekufa kislow motion.
Nikasema sawa, nikajiongeza nikasema hii sini nataka ni perform. Sasa sio kuigiza, I need to perform to show these guys kwamba ninaweza, hata
Perform.
Yeah, ndio, yeah.
kwenye hii kufa ninaweza. Walikuwepo kipindi hicho Wahindi tu kwenye back camera na wabongo kadhaa, kina Mzee Chilo hapo.
Kina mzee Chilo.
Kwa hiyo kulikuwa na watu ambao wanaangalia pia. Sasa ile sini nikaiplay nilivyopigwa kitu hapa nyuma, maana tulikuwa tunamlinda dada mmoja ambaye kumbe amefanya tukio fulani, kumbe yeye ndo muuaji huyo. Alafu tumetumwa timu ya CID kwenda kumlinda. Mimi ndio nikateuliwa kumlinda, kumbe nilikuwa natakiwa nipigwe ni uawe. Basi nikapigwa kidude hapa kitu kichwani, basi nikadondoka kwa hisia. Nikavuta grabs zangu nilizonazo zote, hasira zote nilizonazo za kufa, nikadondoka chini. Kumbe kule nyuma wanani observe, wanaangalia kwenye ma screen yao, wakaniangalia pale pale, hebu cut sasa, asife cha msingi, hebu nani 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 nani, hebu nani sasa.
Hapo lazima life jitu lingine.
Sasa nikaambiwa afi. Kuna mtu mmoja akaambiwa hebu wewe sasa utatoka huku mkiingia, hebu mguse hapa, kama vile mguse shingoni, useme hajafa, tumkimbize hospitali. Script ikabadilishwa location.
Ikachenjiwa location
Mungu mkubwa sana.
Kwa sini moja ikanizalishia kuja kuwa miongoni mwa main characters kwenye
Yeah.
ile tamthilia.
ile series.
Series.
Kwa hiyo hiyo nimeitoa sababu natamani sana watu wengi wajue kwamba nafasi yoyote au kitu chochote unachokifanyia kazi kifanye, hata kama ukikipata ni kidogo kiasi gani.
Mungu mkubwa.
Mimi sini ya kufa ndio imenifanya mpaka leo niko Pilipili, na sini ya kufa ndio imenipa zaidi ya series 3 au 4, na series ya kufa ndio imenifanya leo naitwa Majid Gumbo.
Ndio. Gumbo.
Kikubwa nilichotaka nimwambie tu Majid ni kwamba kwenye industry ya film Tanzania kuna watu kweli na kuna watu viatu, umeelewa? Na kumekuwa kunatengenezwa gap ama chuki kati ya upcoming waliopo, waliopita na whatever, lakini hii ni kwa sababu ya watu wachache. Kitu ambacho mimi naamini siku zote, kama umezaliwa na kipaji ukawa na discipline, kwa maana ya kukiheshimu kipaji chako na kuheshimu watu ambao ulionao kwenye industry, huwezi kupotea.
Sahihi.
Naweza nikakwambia Hakuna msanii anaonekanaga sio Tanzania kama mimi. Nakwambia ukweli, na sina rafiki msanii. Mimi rafiki zangu wote unakuta wafanyabiashara, rafiki zangu, yani watu fulani hivi matajiri wale ambao wanafanya mabiashara tofauti na industry yangu, kiasi kwamba hata tukikaa nao mezani, yani mimi inabidi niwe sina la kuongea, labda yani labda baada ya mwezi ndo kanaanza kakapita kastori ka movie kwa sababu ameniona.
Mnyonge.
Bana vipi movie siku hizi, ndo nikaongelea kidogo.
Na wewe njoo ufe.
Umenielewa? Lakini nikwambie ukweli, tasnia ya filamu Tanzania, kwanza 90% ni watu ambao ni educateless, hawana elimu, ni watu ambao wametoka kwenye maisha magumu. Ni watu ambao hasa hao mastaa wenu ni watu ambao wana chuki za kipuuzi sana, unaona, na akishagundua tu kama umemzidi kitu fulani hivi, huyu hapa Bigi anaweza kawa shahidi. Mimi nakumbuka nimeanza kusikia story ya Bigi kwenda kucheza movie ya Idi Amin, sio leo, sio leo. Kama kwenda hizo ni fitna. I swear, mimi ujue siongeagi chenga. Yaani siongeagi kitu cha uongo, nakwambia vitu vya ukweli. Umeelewa? Kwa hiyo unatakiwa uwe mvumilivu sana. Ni watu ambao wakigundua una kipaji hakutaki. Yaani mimi kwa mfano nilivyoingia, nyinyi ndo mna hiti bana sasa hivi kwenye series. Yaani nilivyoingia hapa nilivyokuona mimi inabidi pale nikupe kibega wewe vipi?
Kunje kidogo.
Sasa hiyo inasaidia nini? We kama una njaa uwezo una, utabaki kuwa na njaa na uwezo una. Kama nafasi imepotea itabaki hivyo. Na ndio maana unaona kwa mfano umeongelea hapa muda fulani. Mimi sijawahi kufanya movie ndogo, sijawahi kuwa na kazi ndogo. Hakuna mtu anaweza akasimama leo akasema kwamba mimi nimembeba Rado. Ndio maana na uwezo wa kumjibu chochote na kumwambia mtu kitu chochote, kwa sababu hapa nilipofika
Kabisa.
Ni kwa jitihada zako.
ni kwa jitihada zangu, kama jinsi ambavyo umepambana wewe.
Jitihada.
Okay, fine.
Yes.
Rado, nataka nikupe dakika chache tu uzungumzie kuhusiana na Kiraka.
Yeah. Okay.
Japo kwa dakika chache.
Okay, by the way niseme kwamba nimefanya kazi yangu ya mwisho ilikuwa ni mwaka 2017 ambao nilitengeneza movie moja inaitwa Bei Kali. Nadhani kila mtu alisikia promotion yake ilikuwa ni kubwa sana. Nilitumia almost milioni 70. Lakini nilifanya kwa passion, kwa mapenzi. Na ukiangalia content yenyewe, ukiangalia story, ukiangalia waigizaji, locations, production iliyotumika, huwezi kubishana na hicho ninachokuambia. Kuna wengine wanatamka amount, lakini ukienda unakutana na utumbo.
Akiendana na uhalisia.
Umeelewa? Mimi sio msanii wa hivyo, lakini since hiyo 2017 sikuwahi kufanya movie, sikuwahi kukaa mbele ya kamera. Niliendelea kufanya vitu vyangu vingine ambavyo pia vinaendelea kuniingizia pesa na naishi vizuri tu. Na mimi ni mmoja kati ya matajiri wadogo wadogo tuliobaki kwenye filamu.
Amen.
Japo hauna gari.
Amen.
Mimi nimezoea kupanda boda boda ama Uber.
Asi umelalamika hauna gari hata moja.
Manake nikipanda gari zilichukuliwa.
Ah, okay.
Ndo nikapata mtaji wa movie.
Okay.
Lazima utumie akili. Sasa nimekutana na baadhi ya watu wakanishawishi kufanya kazi, lakini pia nikaangalia mazingira ambayo tunaendea sasa hivi. Unaweza ukawa unapiga kelele, bwana kazi zimekuwa hivi, tunataka mtu badilishe sheria, sijui kanuni.
Sasa hivi
Haya, zikabadilishwa sheria, zikabadilishwa kanuni, bwana Rado tuletee kazi, kazi una.
hauna.
Kwa hiyo mimi hapa nachoangalia kwamba tunaelekea wapi. Kuna kama hivi unaona kuna Global Radio, kesho utasikia Global TV.
Ipo.
Global TV ipo.
Ipo, unaona watu wanahitaji content,
Ipo.
Ah.
lakini wanahitaji content pia za aina gani? Kwa hiyo nikakutana na watu wa kwetu studio, especially Fred Feruzi, na kuna blaza wangu mmoja anaitwa Chris, yuko Dodoma, ana kampuni inaitwa Kepa. Tumeunganisha nguvu kwa pamoja, tumeamua kutengeneza series inayojulikana kwa jina la Kiraka.
Na kwenye Kiraka nitakuwemo.
Na karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Mungu lazima asimamie.
Inabidi unaanza kuomba hapa.
Yes, yeah. Yeah.
Sio no.
Yeah, no, yani mimi sio kuomba.
Mimi jana nimepiga simu ndugu yangu. Nimepiga simu. Nikaambia blaza wewe unaogopesha. Sijui unaogopesha nini?
Bigi ukicheza naye ujipange.
Blaza.
Ujipange. Anaweza akafika katikati ya sini akasema naombeni dakika 5, akaanza kupiga msala pale, asalamu alaykum. Sasa mbona kutuua? Kwa hiyo kazi umepata.
Lakini mimi nimeomba kazi
Na ndugu yangu nikwambie, mimi ni moja kati ya wasanii wachache Tanzania, sijifagiri.
Naam.
Napenda kukutana na watu wanaojua. Yaani wewe kama unajua, unaamini umemaliza, basi tukutane.
Alafu tuonyeshane sasa umwamba.
Unaona? Tuonyeshane. Lakini ndio maana nikasema hivi, nimetangaza audition, hata awe nani aje kwenye nini? Kwenye
kwenye
Kwenye audition.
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 Maana yangu ilikuwa ni moja. Wasanii wenye vipaji kama Gumbo, unaona historia yake, wako zaidi ya 500,000
Wengi sana.
Sure, sure, sure.
Tanzania, ambayo mtu kwa sababu Huwezi kuniona mimi ni handsome boy wakati sina mia.
Kweli.
Huwezi kuniona niko smart wakati sina mia, hujui nilikotoka. Gumbo katoka mwanzo, amekutana naye kwenye daladala, jinsi yake au suruali imechanwa na vitu vya madaladala. Unataka kuniambia Gumbo uonekane smart. Kwa hiyo cha msingi ni kuita audition. Kwenye audition uangalie sura ya mtu, unaenda kuangalia uwezo na story inahitaji nini.
Kwa mtu.
Inahitaji mtu mfupi, mrefu, mnene, mwembamba au whatever. Jana nimetoa machozi Bigi kaka yangu na ndugu yangu pamoja, ulikuja dakika kidogo zinaendeendea nani kwenye majeruhi. Nimetoa machozi. Kuna watu wana vipaji, mimi mwenyewe mpaka niliogopa.
Kumepigwa sana, yani majaji walikuwa wanapiga makofi.
Wanawake tulikuwa tumezoeshwa kwamba kuna mtu fulani hivi kama Uwoya Uwoya. Bwana, hebu tafuta mtu fulani hivi kama Jackie Wolper. Sijui umeelewa? Tulikuwa tuna kama anakuja anakataa.
Kama anakuja anakataa.
Tulizoeshwa mambo hivyo, lakini kumbe mtaani ukiwaita wako wengi wakali
Mno.
Mno.
kuliko hao.
Au tunawa
Umeelewa? Na ukiwatia moyo wanafanya vizuri, kwa sababu kwenye sanaa ya uigizaji ni kujengiwa confidence.
Confidence.
sahihi.
Yeah, unaweza kuperform.
Brother, unafanya vizuri sana kwenye Uhuru na Gharama Zake
Uhuru.
Nashukuru.
na series nyingine za Pilipili. Kwa dakika chache, wakati unaanza sanaa lazima kuna mtu alikuwa anamtazama sana kama kioo kwako, au msanii ambaye alikuwa anakuvutia sana.
Yeah. Kwanza niseme kwamba ni wasanii wote wa Tanzania.
Ni nani?
Yaani nikianza kusema ni wengi. Maana ukitaka pia kufika mbali unakuambia usiende peke yako. So nimesoma sana kupitia kina Rado, Kanumba, Ray, JB, naweza nikawataja wengi mpaka wasanii wa kike mimi nilikuwa natafuta vitu kutoka kwao. Mikakati yangu labda ya mwaka huu kama mtauliza dakika zangu.
Yeah. Kama maji nilikuwa nataka kuja kukupigia huko huko.
Yes. Okay. Kwanza natamani sana kufanya vitu vingi nikiwa namaanisha kwamba tuna deni la kuweza kuaminisha Watanzania kwamba bado tunaweza tukaendeleza na sanaa ikaendelea, ambapo ni kushirikiana, kushikana mikono na wasanii tofauti tofauti wakiwepo wa zamani, waliotutangulia na wanaochipukia. Mimi napenda sana kujiita mtukati, sababu mtukati nikiwa namaanisha upcoming nipo, underground nipo,
Yes.
Nipo.
star sijafika lakini ninakutana nao. Kwa hiyo najihesabu kama niwe kama daraja. Kwa hiyo mwaka huu pia na kazi ninafanya ya kwangu binafsi na timu yangu.
Ndio.
Mwaka huu ni mwaka wa kazi kama alivyoanzisha kaka yangu Rado, na nitamshirikisha pia. Ninaahidi nitamshirikisha pia. Nimeshaanza tamthilia yangu na ipo hatua nzuri.
Habari Tanzania, tumekuletea bando tamtam la T-Pesa. Piga nyota 150 nyota 71 alama ya reli, bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki GB 1 kwa shilingi 1000 na bando la mwezi GB 2 kwa shilingi 5000. T-Pesa, nafuu na salama.